Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, chini ya mwaka mmoja kutoka sasa, wapiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwa wamepiga kura zao kwenye uchaguzi mwingine mkuu unatazamiwa kuvishirikisha tena vyama vingi. Maana yake ni kuwa utawala uliopo sasa unaongozwa na Rais John Pombe Magufuli umeshatimiza miaka 4 kamili madarakani. Maana yake pia ni kwamba tayari joto la uchaguzi ujao limeshashika kasi miongoni mwa rubaa za kisiasa na wadau wengine kwenye taifa hilo. Lakini swala ni kwamba je, miaka hii 4 ya utawala wa Magufuli imekuwa na maana gani hadi sasa kuelekea uchaguzi huo? Je, maisha ya kisiasa ya wadau wa kisiasa, kwa maana vyama vya kisiasa, bunge, vyombo vya habari, ama pia asasi za kiraia na hata wananchi wa kawaida ambao kwa hakika sasa ndio wapiga kura wenyewe, yamekuwaje katika kipindi hiki? Taifa likiwa lipo chini ya mwaka mmoja hadi kura nyingine, linaonekana likiwa na taswira gani hivi sasa? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo meza ya duara hivi leo inasaka majibu yake, wakati huu ukihitimishwa mwaka wa 4 wa utawala wa Rais Magufuli. Wachambuzi wetu wanaoizunguka meza hii hivi leo ni mwandishi wa habari na mchambuzi Ansbert Ngurumo, Mtanzania huyu aliyekimbia na kuishi sasa nchini Finland, Maggid Mjengwa, mchambuzi anaishi Iringa, tunaye pia Gwapo Mwakatobe ambaye kwa sasa yupo Sumbawanga, na pia mwandishi wa makala na mchambuzi Luqman Maloto akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hapa Bonn naitwa Mohamed Khelef kuongoza mazungumzo haya, na kama kawaida, msikilizaji wetu, wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki, na kwa hivyo maoni na maswali ambayo umeyaweka kupitia ukurasa wetu wa Facebook yatakuwa sehemu ya mazungumzo ya leo. Tuanze nawe Ansbert Ngurumo. Tunafahamu kwamba mapema nadhani mwaka huu ulichapisha kitabu chako ambacho kinajaribu kuchambua utawala wa Rais Magufuli ambacho umekiita An Epitome of Cowardice. Nadhani labda tunaweza kusema kwamba Kiswahili ni kielezo cha woga. Lakini ukiwauliza watu wengine ndani ya Tanzania watakwambia kwamba utawala wa Magufuli hasa ni taswira ya uthubutu na sio woga. Je, hivi ndivyo ambavyo unaufahamu wewe utawala huu wa miaka 4 wa Rais Magufuli?
Asante sana ndugu yangu, nitakujibu kwa kifupi swali lako kwa sababu lenyewe liko moja kwa moja. Ni vigumu kutazama utawala wa Magufuli kwa sura moja. Magufuli amejitokeza katika sura nyingi katika miaka yake minne. Wale walio jirani zake wanamwona kama jirani na wanafurahia vitu vyao anavyowaletea katika ujirani wao. Wale aliowapa nafasi za kumsaidia wanamuita bosi, wanaona ni nafasi yao ya kufanya kila anachowatuma. Wale wapinzani wake wanamkosoa ili mambo fulani yawe bora kuliko jinsi yalivyo. Wale ambao yeye ni mwenyekiti wao wa chama watasema kile kile ambacho mwenyekiti wao anatarajia waseme kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa na propaganda. Na kuna wananchi wa kawaida ambao hawana uhusiano wa moja kwa moja wa kivyeo na nini, lakini mimi ninavyomtazama Magufuli, kama mimi nataka nimtazame katika miaka minne hii, ninaita miaka minne ya mateso, miaka minne ya mateso. Na nasema hivi nikijaribu kukumbuka nukuu ya Mwalimu Nyerere mwaka 95 wakati akimjadili Rais Mwinyi, alisema Rais Mwinyi ni mtu mwema na mpole, lakini ni kiongozi dhaifu. Mimi ukiniuliza nikupe nukuu fupi ya Magufuli, nitakwambia Rais Magufuli ni mchapakazi kwa hulka yake, lakini ni kiongozi mwoga na mkurupukaji ambaye anajali vitu kuliko watu, ananyamazisha wengine ili yeye aseme peke yake, anatawala nchi kwa mateso dhidi ya raia na hajui thamani ya demokrasia katika kuleta maendeleo ya nchi yake.
Lakini Ansbert, unapoiangalia hali ya Tanzania ndani ya kipindi cha miaka 4 hii, ukiangalia yale ambayo ameyafanikisha kama kiongozi mkuu wa nchi, miradi ya maendeleo ambayo ameanzisha, ufuaji wa umeme, barabara, madaraja, kununua ndege, humuoni Magufuli ambaye ana ukakasi ambao unaotaja wewe, au mtu ambaye hajali watu, anawajengea hospitali, anawajengea vituo vya matibabu na mabarabara na vitu kama hivyo?
Ningeshangaa kama asingefanya hayo, kwa sababu hata rais wa Ghana John Mahama aliwahi kusema kwamba mtu dhaifu ni mtu yule anayempigia mtu kura eti kwa sababu kajenga shule, hospitali, barabara na vitu vya namna hiyo. Hata Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia maendeleo sio majengo, sio barabara, sio hivyo vitu. Hata makaburu Afrika Kusini walivijenga, hata wakoloni walivijenga. Lakini mimi najaribu kuangalia utu na maendeleo na uhuru wa Mtanzania katika miaka minne. Hivyo vitu yeyote anaweza kufanya.
Amini alifanya vingi kuliko alivyofanya Magufuli mpaka sasa, lakini havijadumu kwa sababu amevijenga katika mateso na damu ya watu. Kwa mimi ninapomtazama Magufuli katika miaka 4 ya mateso ya Watanzania, hiki ndicho ninachokisema.
Naam, umetufungulia mazungumzo haya Ansbert Ngurumo, tunakushukuru. Bila shaka tutakuwa nawe tena hapa kwenye mjadala huu. Maggid Mjengwa, unapoiangalia hali ilivyo mpaka hivi sasa, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, kinakujia kitu gani kichwani mwako?
Ndio. Nadhani kikubwa ambacho kimetokea katika miaka hii minne ya mwanzo ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa kweli, na kumekuwepo na makusanyo makubwa ya kodi iliyopelekea uhuru mdogo zaidi wa kiuchumi kwa nchi, kwa maana ya kuweza kugharamia huduma nyingine muhimu, kwa mfano elimu. Katika Tanzania leo kuna vijana wengi wanaoweza kupata elimu ya msingi, sekondari na kuendelea, kwa maana bure. Ruzuku hiyo ya gharama sio bure, gharama yake inalipiwa na serikali kila mwezi. Haya ni mafanikio huwezi ukakana. Lakini pili, kwenye miundombinu natofautiana kidogo na ndugu yangu Ansbert, yeye anadhani kwamba barabara madaraja sio maendeleo. Sidhani kama yuko sahihi, kwa sababu mimi nimesafiri kwenda Mtwara, Lindi huko miaka hiyo kukiwa hakuna miundombinu mizuri, kwa siku mbili huko barabarani kwenye tope. Kwa kweli ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu unaposema kwamba barabara si jambo muhimu. Miundombinu ni muhimu kwa maana ya kwamba leo watu wanaweza kusafiri, wanaweza kufanya biashara kwa maana ya kwamba wamerahisishiwa. Barabara zinajengwa, reli zinajengwa, zinaimarishwa za zamani. Lakini pia kwenye eneo la biashara kumekuwa na mafanikio makubwa ya mazingira mazuri ya uwekezaji, ya kufanya biashara. Juzi tu tumemsikia waziri mkuu wetu Majaliwa akikemea na kuwachukulia hatua wale wenye kuweka vikwazo vya watu kuwekeza.
Naam, Majid, miongoni mwa mafanikio mengi ambayo umeyataja, orodha ni kubwa bila shaka, lakini labda jambo moja ambalo linajitokeza kiuzoefu, utawala huu wa miaka 4 ya Rais Magufuli umekuwa utawala wa kuteua na kutengua, kuteua na kutengua, kama vile ni kipindi cha majaribio. Watu wale wale ambao wanatenguliwa hapa huwa wanateuliwa pahala pengine, ni kama kwamba hakuna mwelekeo katika hali kama hiyo.
Kutengua, kuteua na kutengua, kama kuna sababu za kutenguliwa na watu wanaziona, kwa nini mtu huyo abaki? Mtu wa kwanza kabisa kuondoka alikuwa Kitwanga, nakumbuka akisemwa kwamba ni swaiba wa rais, lakini aliingia bungeni akiwa katika mazingira ambayo hakuwa na hakuwa kielelezo kizuri cha kiongozi, aliondolewa. Na tumeona mfano mingi ya viongozi ambao wakiondolewa na wengine wakiteuliwa. Labda tunahitaji hii shaping katika wakati huu.
Naam. Naam, nikushukuru tena Maggid Mjengwa. Gwapo Mwakatobe, upo?
Nipo.
Naam, hebu kwa maneno machache kabisa tupe namna ambavyo kwa jicho la mwananchi wa kawaida anaiangaliaje miaka hii minne?
Mi kwanza sijui ni mgongano au namna gani, kwa sababu mimi nimeona kuna mambo manne makubwa kwa mtazamo wangu yanayohusiana na Magufuli, na labda ni mgongano kwa sababu pia ni miaka minne na mimi nina mambo manne hapa. La kwanza naweza kusema ni rais ameweza kuthubutu, mwenye uthubutu mkubwa wa kuliamua jambo na kulisimamia. Na ni kweli tulikuwa tunahitaji watu wanaweza kuthubutu ambao hawajioni ni wanyonge, na anaposema tunaweza, tunaweza, nafurahi kwa sababu mimi huwa naamini wanadamu tuko hivi tulivyo kulingana na tunavyofikiri. Ukifikiri ni mnyonge utakuwa mnyonge kweli kweli, hata ungekuwa na rasilimali za kiasi gani. Lakini la pili ni kwamba uwajibikaji umeshasemwa na wengine. Kwa kweli, kwa sisi tulioona na tuliona jinsi ambavyo watu walikuwa wanasumbua maofisini, uwajibikaji, nidhamu imekuja kidogo ya kuyaona watu ni watumishi na kila anapopita anawawajibisha. Hilo la pili. Lakini la haya mawili ya mwisho, nimesema mawili ya mwisho ni ambayo kwa kweli yanaleta ukakasi kwangu mimi mwenyewe pamoja hata na wananchi wa kawaida. Hili ile sasa katika ambayo yana ukakasi la kwanza ni kwamba tulitegemea, mimi nitegemea sana mazuri yote aliyokuwa nayo Magufuli, hata na marais waliopita. Mambo yana utaratibu, uwajibishaji serikali, namna ya uendeshaji serikali yangekwepo kikatiba.
Na tulikuwa na katiba ya Warioba ambayo ilihusisha mambo mengi mazuri ya namna wa uendeshaji wa nchi yetu. Kwa hiyo nilitegemea rais cha kwanza kabisa angekamilisha ule mchakato wa katiba. Bahati mbaya sana nikavunjika moyo, na hata wengine wanaweza kujiunga pale alipofuta kabisa wazo la kuwa na katiba mpya, kwa sababu mazuri yote yaliyopo, hata Nyerere alikuwa na mazuri, kwa mfano Azimio la Arusha, lakini yalibaki kuwa matamko tu, hayakuwepo mahali popote kisheria. Yangekuwemo kwenye katiba ningefurahi sana. Kwa hiyo hayo ndio naona kwamba swala la katiba kwa kweli ndio mwelekeo wetu, ndio namna ya kuiendesha nchi vizuri, sio kwa matamko au kwa matakwa ya mtu, kwa utashi alionao mtu. Unapaswa kuwamo kisheria. Hata mazuri aliyonayo Magufuli yangekuwemo kisheria. Lakini pia la mwisho ambalo kidogo limenisikitisha, hii nchi ni ya vyama vingi. Tuliingia 1992, lakini mbinyo ambao umetokea kwenye vyama sikutegemea, kwa sababu katiba inayoruhusu katiba, rais angekuwa ndio anayashajidia, anayasimamia ili yaweze kutekelezwa kwa yeye mwenyewe pamoja na kwa wengine. Vyama vya siasa vipo kisheria, vipo kikatiba, lakini kusema siasa ni mpaka 2020, huwa tunasema mlango mkubwa wa demokrasia katika jamii yoyote ile ni siasa, ni kufanya siasa. Ukivunja siasa umevunja na demokrasia. Kwa haya ndio nimeona kwamba kwa ufupi haya manne, mawili ambayo ni yana ukakasi, mawili ambayo ni mazuri ameyafanya, kama alivyosema huko Ansbert ametangulia. Of course yeye ameangalia mwelekeo mwingine, wakati wengine tunaangalia mwelekeo mwingine, lakini ya Ansbert nakubaliana nayo, mwelekeo wake aliyoona kweli yana utata, lakini mazuri yake yapo. Na huwa tunasema hivi, mwenyekiti, niseme hivi nimalizie kwamba ukiwa na mazuri ya namna gani, hata mazuri yanayofanana na malaika bado hayawezi kufuta mabaya ya kwako. Mabaya ya kwako yanafutwa kwa kuyarekebisha na kuwasikia wengine wanapokosea. Huwezi ukasema kwamba rais ni mzuri, anajenga barabara, anajenga reli, anajenga chanzo kikubwa cha kufua umeme, kwa hiyo basi amenye demokrasia, kwa hiyo basi akwamishe mchakato mzuri wa katiba ya nchi yetu. Hapana, hatuwezi kufanya namna hiyo.
Labda ni kwa ajili ya kufupisha kidogo, ni kama vile unatikusudia kusema kwamba Magufuli ana taswira mbili.
Ndio,
Kwenye upande wa uchumi anafanya vizuri, au tuseme katika upande wa uwajibikaji serikalini, ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi anafanya vizuri, lakini upande wa siasa unadhani kwamba anafanya vibaya.
ndio, anathubutu, ndio kabisa kabisa kabisa, kwamba kwa kweli hili la siasa na amini usiamini kwamba ukiona sasa hivi jinsi siasa zinavyoendelea, viongozi wanavyozungumza mambo mbalimbali, viongozi wa CCM na wengine, hatuna tofauti na mfumo wa chama kimoja sasa, kwa sababu ndio wenye nafasi kubwa ya kusema, ingawaje bado amesema wale ambao wameteuliwa, madiwani, wenye viti wa vijiji, wabunge, wanayo nafasi ya kufanya masuala ya siasa kwenye majimbo yao, lakini tumeona hata wakijifungia wanakamatwa.
Naam.
Tumeona kila wakiandaa mikutano bado wanabinywa. Kwa kuna binyo, lakini siasa sio haki ya mwenye cheo, mwenyekiti. Siasa ni haki ya mwananchi. Mwanadamu ni kiumbe cha kisiasa, lazima azungumze masuala ya familia yake, ya kijiji chake, ya nchi yake. Mimi Gwakwa Mwakatobe hapa sina cheo chochote, lakini sasa nitafanyaje sasa siasa? Maana wanaruhusiwa wenye vyeo tu. Kwa hiyo hapa uhuru uliomo kwenye kikatiba ameubinya, na uwezo ukabinya kitu ambacho ulikiapa kukilinda. Kwa hili namshauri tu rais aliangalia, alitafakari. Nilitegemea rais anayekuja sasa, kwa sababu alisema sio rais wa chama kimoja, angekuwa hata nawaita wanachama wa vyama vingi kama alivyofanya vizuri kuwaita viongozi wa dini, wafanya biashara, ili wote tuchangie katika mustakabali wa nchi yetu. Haiwezekani wanaita one man show. Nchi yoyote ili ikaendeshwa na mtu mmoja, hata familia huwezi kuiendesha peke yako.
Naam.
Anapaswa kusikiliza mawazo ya wengine na kuwapa fursa ya kutoa dukuduku zao au maoni yao.
Naam, nikushukuru nawe pia Gwakwa Mwakatobe. Tuje kwako Luqman Maloto ukiwa Dar es Salaam. Wewe ni mwandishi wa habari, hebu tuizungumzie tasnia yako ya habari katika miaka hii minne imekuwaje?
Ndio. Tasnia ya habari kiukweli, tusimung'unye maneno kwamba kwa sehemu kubwa haiko sawa. Vyombo vya habari vinapitia mazingira magumu na uangalizi umekuwa ni mkubwa sana.
Kuna wakati tuna yaani kiuhalisia ni kwamba ukiangalia mazingira ya sasa vyombo vya habari kwa Tanzania, kwa kweli hali sio sawa, hali sio sawa, na hii pengine inasababishwa na wakati Rais Magufuli, leo tunazungumza miaka 4, Rais Magufuli alipokuwa anatimiza mwaka mmoja madarakani, ilikuwa mwaka 2016, aliwahi kuzungumza kitu kuambia vyombo vya habari kwamba visijione viko huru kwa kiwango hicho. Sasa hili kiukweli kwa mtu ambaye ndio kiongozi wa serikali, kuviambia vyombo vya habari kwamba visijione kuwa huru kiwango hicho ilikuwa sio jambo mwafaka. Lakini tuzingatie tu kwamba vyombo vya habari, magazeti mengi sasa hivi hayapo sokoni, kwa sababu ukiangalia kuna magazeti kama Mwanahalisi, Mawio yamefungiwa. Lakini pia sio tu magazeti hayo, lakini hali pia za vyombo vya habari zimekuwa mbaya, uchumi umekuwa hauko sawa, vyombo vingi vya habari vimeshindwa kuwalipa wafanyakazi, yaani vyombo vingi vimeondoka kwenye biashara. Hiyo lazima tulizingatie kwenye tathmini ya Rais Magufuli kuwepo madarakani kwa miaka yake minne. Kwa hiyo kama tutazungumzia tu kwenye eneo la vyombo vya habari, maanake vyombo vya habari vinapitia kipindi kigumu. Kwa jicho langu mimi nikiangalia vyombo vya habari vya Dar es Salaam, nikiangalia jinsi ambavyo kwa mahusiano ambayo yanaendelea, waandishi walivyo na hali ngumu, yani wakati mwingine hayazungumzwi, lakini vyombo vya habari vinakosa uwezo wa kulipa watu mishahara, vinakosa uwezo hata wa kuhudumia wa kuhudumia ile nani, yani utoaji wa huduma wenyewe.
Lakini namna gani unaweza kulihusisha suala la chombo cha habari kushindwa kujiendeleza kiuchumi na mkono wa serikali?
Kwa mfano vyombo vya habari, kwa mfano kuna maeneo mengi, lakini kitu ambacho ni cha wazi kabisa ni kwamba magazeti mengi yalikuwa yanategemea matangazo, lakini pia yanategemea mauzo. Hilo moja. Radio zinategemea matangazo, TV zinategemea matangazo. Sasa kama matangazo hayapatikani au magazeti pia hayawezi kufanya biashara, inakuwa ni hiyo inaonyesha kabisa kwamba mzunguko wa kiuchumi sio mzuri. Sasa kwa mfano,
Matangazo huwa ni matangazo yanatolewa na utawala, si yanatolewa na wenye biashara zao, au serikali ndiyo mtangazaji mkubwa?
kwa sababu kuna moja kwamba serikali ilikuwa inatangaza, lakini iliondoa matangazo hayo, lakini kuna magazeti mengine yamekuwa yakiendelea kupata upendeleo wa hayo magazeti nani wa hayo matangazo, na kwa bahati mbaya zaidi hayo magazeti yamekuwa sio mazuri, yamekuwa akiandika vitu naona kabisa viko nje ya taaluma, lakini bahati mbaya zaidi kutokana na mazingira ya sasa, yani kumetokea kuna fujo, lakini ndio yanapewa huduma kwa namna ambavyo tunakuwa tunayaona magazeti ambayo yako wazi kabisa yamekuwa yakitajwa kwamba hata vichwa vyake vya habari vimekuwa vikileta mkanganyiko mpaka unajiuliza Tanzania taaluma ya habari inakwenda wapi? Lakini ndivyo ambavyo vinapata matangazo pengine ya serikali, lakini vyombo vingine havipati. Na hivyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, ili makampuni yaweze kutangaza inabidi afanye biashara vizuri. Hii inazungumzia makampuni binafsi. Kama biashara zake zinakuwa haziko sawa sawa, ina maana na yenyewe yatakata bajeti yake ya kutangaza. Kwa hiyo matokeo yake vyombo vya habari vinakuwa vinapitia mazingira hayo kwamba hatupate matangazo ya kutosha, kwa sababu hali za kibiashara kwenye makampuni haya binafsi pia sio njema sana. Ni swala
Unakusudia kuonesha hapana mkufu baina ya kinachoendelea katika sekta ya biashara na pia kwenye maisha ya waandishi wa habari kama vyombo vya habari kiuchumi.
yeah, kabisa, kwa sababu ili mimi niweze kufanya matangazo yangu kwenye nani, kwenye radio, kwenye television, kwenye magazeti, inabidi biashara yangu iwe vizuri.
Naam, naam.
Kwa hiyo nitakapokuwa naona sasa hali sio njema, inabidi nipunguze uwezo wangu wa kutangaza. Kwa mfano, unajua haya mambo sio kwamba ni yako wazi. Kwa mfano, tutakupa tu mfano mmoja. Kuna mchungaji wetu mmoja hapa juzi juzi, anaitwa Lusekelo, mchungaji maarufu sana Tanzania. Ana kanisa lake maarufu sana, wanamuita Mzee wa Upako. Alieleza kwamba unajua zamani alikuwa akiingia kwenye television anaweza akafanya tu kipindi cha saa moja au nusu saa, Lakini impact inakuwa kubwa, watu wanaochangia inakuwa ni wanakuwa ni wengi na nini, sadaka. Lakini sasa hivi hali imekuwa ni mbaya, hata akifanya kipindi apate anachokihitaji. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake inabidi asiweze kugharamia muda huo wa hewani ambao ulikuwepo. Kwa hiyo kwa hali halisi ni kwamba biashara kama haiko vizuri huwezi kwenda kutangaza. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba kwenye eneo moja tu, kwa sababu mzee Upako alizungumza, au unaweza kaonekana kwamba wengine walichukulia kama ni kichekesho kwamba baba mchungaji analalamikia nani sadaka au analalamikia michango ya, lakini tuje kwenye hali halisi, waliokuwa wanatoa sadaka ni akina nani na kwa nini sasa hivi hawatoi?
Sadaka.
Sasa hiyo ni kwamba hali kwa jumla zikiwa sio njema, ndio hii sasa unakuta kwamba hata magazeti mtu anakuwa anaangalia. Mimi nitakuchekesha leo kwamba nimekaa katika maisha yetu ya uhusiano, unakuta tuna nani, tunazungumza na mawaziri wakati mwingine au wabunge, lakini mbunge analalamikia hali mbaya mpaka anakwambia kwamba unajua, yani anakwambia yani kama kuna hivi makala yako inatokaga lini, yani kwenye gazeti inatokaga lini? Anataka umwambie siku ili awe anajua kama siku fulani ndo anunue gazeti, kwa sababu anajua kama hawezi kununua gazeti kila siku. Sasa kama mbunge anaweza kaona kwamba kununua gazeti kila siku yani hali yake sio njema, na wakati mbunge anahitaji kuwa na information, anahitaji kusoma na kuelewa vitu vingi, anabidi achague siku za kununua magazeti. Jiulize, huyu Mtanzania wa kawaida hali yake ikoje, ambaye maisha yake sio ya uhakika sana, pengine hategemei mshahara, anategemea tu biashara ndogo ndogo na nini. Sasa kiukweli kabisa vyombo vya habari vinapitia kwenye mazingira magumu, lakini kwenye upande mwingine ambao ni muhimu sana tuuzungumze ni heshima.
Naam. Labda nikukatisha sababu tutarudi kidogo kwako naye.
Maanake unajua kulikuwa kuna moja ilikuwa inatakiwa tuligusie kidogo na ni la muhimu sana
Naam, dakika moja.
kabla tujahama. Ya, ni kuhusu taaluma.
Dakika moja.
Yaani nchi na nini ina vyombo vya kusimamia taaluma, lakini unakuta kwamba kwa miaka hii minne kuna magazeti ambayo yanaonekana kwamba ukiangalia yanatoa habari ambazo zimenyoka, yanazingatia kabisa weledi, lakini yameshapitana na rungu. Yani ndio kipindi ambacho unaona kama magazeti kama nani, kama Raia Mwema, Wananchi yameshakutana na changamoto za namna hiyo. Lakini utakuja upande wa pili, kuna nani, kuna magazeti mengine ambayo kimsingi hata anachokiandika ni kwa ajili tu ya kutukana watu. Yaani unakuta kama mtu anaandika habari, unajua hichi kichwa cha habari kiuhalisia kabisa ili ni tusi kwa mtu mwingine, lakini mamlaka zipo na hazidhibiti haya mambo. Unakuta mpaka malalamiko yanaenda bungeni, naibu spika anasema kwamba wanaochafuliwa waende mahakamani. Sasa kwa hiyo inakuwa ni nchi ya fujo sasa, kwamba mtu akiwa na gazeti lake as long as anaufurahisha, habari zake zinafurahisha mamlaka na zinachafua watu wengine, basi anaruhusiwa kufanya chochote. Hiyo kiukweli sio sawa, na haya ndio ambayo tumesababisha malalamiko mpaka kina mzee Kinana, mzee Makamba.
Naam.
Ni haya haya kwamba watu wanachafua watu, lakini kwa namna moja au nyingine wanalindwa. Ndio maana kwenye ule waraka walisema kwamba inaonekana hapa wanaolindwa wanalindwa na mamlaka isiyojiwa na kitu chochote.
Naam, nikushukuru Maloto, bila shaka kama nilivyokuambia kwamba tutakuja tena kwako kidogo kwa sababu muda pia unabidi tuweke mipaka yake, lakini nikushukuru sana kabisa kwa mchango wako. Nimechukua nukta mbili kwako wewe kwamba la kwanza ni kwamba hali kwenye vyombo vya habari kiuchumi imekuwa ni ngumu, na pili kwenye swala la maadili ya taaluma ya habari yenyewe imekuwa ni ngumu, kwa sababu wale ambao wanavunja maadili ndio ambao wanaendelea kubakia sokoni, wale ambao wanatekeleza maadili ndio ambao wanaondoka sokoni, si ndivyo?
Ndio.
Naam, asante. Nije kwako Ansbert Ngurumo. Ansbert, upo?
Nipo.
Naam, sasa tutaingia sehemu awamu nyingine ya kuangalia vipi wasikilizaji wetu wanasemaje kuhusu mada hii, kwa sababu nao pia ni wa sehemu ya mjadala huu. Mmoja wao anaitwa Eric Youngson, anasema kwa hakika maisha ni safi tena ni mazuri sana. Watanzania tulizoea uvivu, dili na Mission Town, anaposema yeye, ili kupata kazi. Mtanzania kwa asili sio mchapakazi, sio mhangaikaji. Kwa hivyo uongozi huu wa awamu ya tano umetuonyesha njia vile inavyotupasa kuishi kwa kufanya kazi, tena sio kazi tu, bali kazi kwa bidii. Lakini Watanzania hao hao waliokuwa wanaulaumu uongozi uliopita wa awamu ya nne kwa kutokuwa na ukali, ikafika hatua Watanzania wakazidi kusema kwamba wanahitaji kiongozi wa nchi aliye mkali. Hii ndiyo nukta ya mmoja wa wasikilizaji wetu. Unasemaje kuhusu nukta hii kwamba
Mimi nafikiri wanaosifia mambo yanayoendelea wana sababu zao na wana haki zao, wasikilizwe. Wanaoona kwamba anafanya vizuri tuwasikilize tu kama wao wanaoona ni mazuri. Lakini kama nilivyosema, Magufuli ana sura nyingi, lakini kuna sura ya Magufuli isiyofutika. Najua ukitaka kumjua Magufuli anatawalaje nchi katika miaka hii minne, lazima uangalie pia na hulka yake. Hulka ya utawala wa Magufuli ni hulka inayosimika ufisadi mkubwa wa watawala ambao hawahojiwi. Serikali iliyopita tulikuwa tunasema hata sasa hivi kwamba ilikuwa na ufisadi. Si kwamba ilikuwa na ufisadi mkubwa kuliko ya sasa, bali tulikuwa na uwezo wa kuchukua na kuyasema. Ya sasa hivi huwezi kuyagusa. Najua Magufuli tangu mwaka 2006 nakumbuka aliwahi kuhojiwa na Salva Rweyemamu akiwa Habari Corporation. Wakati huo walikuwa wanataka kujua kama anataka 2005 kama anataka kugombea. Yeye alijitangaza kwamba mimi ni rais wa barabara. Na ni kweli, unaona hata leo ni rais wa miundombinu. Yaani hana, ukiangalia utendaji wake wa kazi hajielekezi katika ujenzi wa utu, utaifa, uhusiano mwema. Yuko kwenye mambo tu ambayo kesho na kesho kutwa haya mambo nimeshasema yalishafanywa na watu wengine walio wengi. Kwa hiyo huyu ni rais ambaye kama umefuatilia hata kwenye kitabu changu niliandika, lakini pia hata clip zinazunguka, ni rais ambaye alishasema mimi nikiwa rais hawa watu watalimia meno. Hiyo ndiyo philosophy inayosimamia uongozi wake. Yaani wafanyabiashara watalimia meno, wanasiasa, waandishi, wakulima, wanaharakati, viongozi wa dini, hata baadhi ya wasaidizi wake wanalimia meno. Yaani hawa wanaosifia haya nadhani ni kwamba hawajui ama wana sababu. Mimi nikimtizama Magufuli katika miaka yake minne, kuna mambo najua hayawezi kusahaulika kwa sababu kuna watu wanayapamba haya mambo. Nikimfikiria Magufuli miaka minne, namuona Mawazo, Alphonce Mawazo, namuona Ben Saanane, namuona Daniel John, namuona Aquilina, namuona Godfrey Luena, namuona Azory Gwanda, namuona Tundu Lissu, naona Roma Mkatoliki anatekwa akiwa kazini, namuona Imam Salum Mohamed Almasi, namuona Leopold Lwajabe ametoweka juzi Wizara ya Fedha, namuona kina Freeman na kesi zisizoisha, namuona Eric Kabendera akiwa ndani anasota kwa kufanya kazi yake vizuri tu. Naona mahabusu wengi wanaosota ndani kwa sababu tu ama waligongana naye huko nyuma au walinyimana chochote. Leo wengine wanasamehewa kwa mlango wa nyuma. Namuona Chacha Heche Suguta ambaye anafia mikononi mwa polisi na hakuna kesi. Namuona Mdude Nyagali, namuona Simoni Kanguye mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo ambaye amepotea tangu Julai 2017. Wako hizo ni alama ambazo hata ungejaribu kuzipamba vipi kwa madaraja, kwa madege, ni alama ambazo zitakuja kuambatana na urithi anaowachia Tanzania. Na unaona hata aina ya viongozi anaowateua na kauli wanazotumia, kauli za kibabe, kauli za kutesa, kauli za watu hawaogopi hata kuwa, yani wengine wanajirekodi mpaka kwenye video, wanajiita wa mashabiki wake, wanatishia uhai wa wengine kwa maneno, hawaguswi. Hiyo ndiyo legacy anayoitengeneza. Kama ni ndege, ngoja nikwambie, kama ni ndege, nimesema mara nyingi, nitayarudia leo hii. Amini alinunua ndege nyingi sana, ukijumulisha vindege vyote na vidogo vidogo na helikopta na nini alivyonunua ndege, alikuwa na ndege zisizopungua 65. Zimeenda Nairobi, Rome, Frankfurt, London, Dubai, Bombay, zinafanya biashara ndege za Amini. Amini amejenga majengo, amenunua majengo. Ukienda New York, ukienda London, unakuta kuna majengo yanaitwa Uganda House, yapo mpaka leo. Ana majengo ya kidiplomasia Nairobi, Brussels, Mogadishu. Amini enzi zake, yani tangu mwaka 78 Uganda imekuja kuingia AFCON juzi. Ni achievement aliyoacha. Amini alipambana vita ya kiuchumi, lakini hiyo vita ya kiuchumi ilishia kwenye umaskini uliopotea. Amini alikuwa na kikosi cha watu wanaoteka, wanaomkosoa. Kama sisi tuna kitu kinaitwa watu wasiojulikana kwa miaka 4 mfululizo, ya kina nani hawa? Tunao. Amini amejenga Uganda Development Bank na Credit Guarantee Fund kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali. Amini ameingiza nchi yake katika OIC na ni nchi pekee katika nchi zote za OIC mpaka leo ambayo iko kwenye OIC na si ya Kiislamu.
Amin ameteua waziri mwanamke wa kwanza mwaka 72, anaitwa Elizabeth Bagaya. Amin amesambaza umeme vijijini. Amin amefungua kituo cha satellite. Amin amejenga reli. Amin amejenga chuo cha Waislamu, chuo kikuu. Ametengeneza vitu vingi Idi Amin, lakini leo tunamkumbuka kwa kitu gani? Kwa mauaji ya watu. Haya mambo yote yalishafutika kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unaweza ukajenga leo vikafa kesho. Kwa sisi tunapojadili utawala wa nchi, tukijielekeza kwenye vitu tunakuwa tunajiondoa kwenye misingi, kwa sababu taifa na utaifa haujengwi na barabara tu. Barabara ni vitu ambavyo muhuni yeyote anaweza kujenga. Nimesema hata makaburu Afrika ya Kusini wamejenga barabara nzuri sana Afrika nzima, lakini tuliwaondoa kwa sababu sisi hatukupigania kupata barabara. Hatuhitaji kupita barabara ambazo sisi ni watumwa katika nchi yetu. Hatuko salama, hatuzungumzi, hatuwasiliani. Sasa hiyo ndiyo miaka 4 ya Magufuli ambayo mimi nikitizama ndiyo ninayoiona na ndiyo historia. Jamani, sisi ni waandishi wa habari. Hiki kipindi unachokirusha leo ni kipindi ambacho kinalenga kutengeneza na kuacha urithi wa wengine. Hivi propaganda zinazotengenezwa haziwezi kuwa sehemu ya urithi wa Watanzania.
Naam.
Anapofanya haya leo, kanunua ndege, mnajua alizinunua kwa bei gani? Mnajua hiyo tenda ilitangazwa wapi? Na mnajua anaficha ufisadi gani katika hizo ndege? Mnaona tu madege madege madege. Mnajua kuna mkakati gani wa kuzifanya zisipotee? Mwaka 78 zilikuwa na ndege 12, leo ziko wapi? Kwa tunapohoji haya mambo, sio kwamba tutaki ndege, sio kama tunamwonea wivu, ila tunajua ndani ya kazi zake hizi anazotunyamazisha sisi tusiseme, kuna ufisadi mkubwa unatengenezwa. Hawa hawa wanaomsifia leo ndio watakao kuja kuibuka kumchambua akishaondoka madarakani.
Naam, nikushukuru tena tena Ansbert Ngurumo. Tunaelekea karibu wa mwisho mwisho wa kipindi chetu sasa, na nitatoa nafasi ya dakika mbili mbili kwa wazungumzaji wetu ambao wamebakia hawajazungumza. Naanza na Majid Mjengwa. Majid, upo?
Naam,
Msikilizaji wetu Azori Kilemo anasema hivi: maisha ya vyama vya upinzani nchini Tanzania kisiasa yamekuwa magumu mno, tunamwachia Mungu tu mwenyewe, maana chaguzi dogo tu kuna ukiukaji mkubwa kabisa kwa wasimamizi.
nakusikia.
Anazungumzia mambo mengi sana muhimu, anakusudia kusema kwamba hali ya kisiasa katika Tanzania chini ya utawala Magufuli ni mbaya, ni ngumu sana. Labda neno lako la mwisho kabla hujamaliza kipindi, unaiangaliaje Tanzania kuelekea mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu?
Wanasema kila zama ina kitabu chake. Aliongea Mzee Mwinyi. Kubwa katika Tanzania ambalo ni jema nzuri ni tunu yetu. Tuna chaguzi kila baada ya miaka 5, tuna awamu za uongozi. Huko nyuma tulikuwa na awamu nyingine ambazo zililalamikiwa kwa hiki na kile, na kama nilivyosema awali, awamu zilizopita watu walitamani dikteta, walitamani utawala wa kijeshi bila pengine kuelewa maana yake nini. Na sasa tuko kwenye awamu ambayo kwa kweli shilingi 500 ina thamani kubwa. Watu walikuwa wakipangisha nyumba ndogo wa vimwana tu mahala kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wakiwa na hizo fedha. Sadaka anayozungumzia Lukman haiwezi ikawa inapatikana kwa wingi sasa hivi, kwa sababu serikali pia inahitaji zaka yake kwa maana ya kodi. Wafanyabiashara wanatakiwa wapate taratibu za kulipa kodi. Zamani watu walikuwa wakikwepa kodi, tunajua hilo. Lakini sasa hivi utaratibu unafuatwa, na hili ni jambo la msingi kabisa katika dola yoyote, kufuatilia makusanyo ya kodi na kodi hiyo itumike kwenye maendeleo ya nchi, na hilo linafanyika, na ndio maana asilimia kubwa ya miradi ya Tanzania sasa hivi haitegemei sana wahisani. Jambo la kupongeza, ni jambo zuri, lakini kama nilivyosema, kila awamu inapokuja inakuja na taratibu zake. Hizi tulikuwa tujazizoea, lakini leo kuna nidhamu kama alivyosema msikilizaji ya kutosha kabisa ya watu kuwa na nidhamu ya fedha zao, matumizi yao, kuliko huko nyuma. Hata ukiwa Ujerumani hapo ulipo mwenyekiti, huwezi tu ukaenda ukatumia tu bila kupanga vizuri. Unapokwenda Ujerumani, Mtanzania cha kwanza anasema maisha ni magumu, kwa sababu unahitaji kufanya kazi. Huko nyuma watu kwa kweli walikuwa wakienda kutoa sadaka bila hata kueleza hizo fedha wamezipata wapi. Kwa hiyo mi nadhani ni awamu, ni chaguzi zinakuja, lakini kuna wakati mwingine utakuja huu uliopo, tufanye yale ambayo tunaweza tukayafanya kama Watanzania kujenga nchi yetu na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, lakini yale mapungufu tuyaseme, na bado nchi hii haijafunga mitandao ya kijamii. Nikienda Qatar na nchi nyingine naambiwa kwamba huwezi ukaangalia WhatsApp, huwezi ukaangalia Facebook, ni kwa sababu hizo nchi zilizoendelea bado wanawafungia watu wao kujieleza. Lakini leo Ansbert mwingine yote Popote pale alipo anaweza akaibua kashfa yoyote, na magazeti huko nyuma yalikuwa yanauza pia kutokana na kashfa, EPA, ESCO na nyinginezo. Leo huyo mbunge ambaye hanunui gazeti ni kwa sababu tu yeye mwenyewe, sio kwamba hana fedha, haoni pengine magazeti yakiandika habari za kumfanya yeye asome, anatafuta siku maalum. Kwa hiyo tunasema tutafakari waandishi, yepi anatakiwa yaandikwe ili watu wanunue magazeti. Vinginevyo ukurasa wa kwanza Diamond, Alikiba, hata mimi naanza kufikiri kama ukurasa wa kwanza una habari za Alikiba na sio korosho na tatizo la korosho, kama nitainua hilo gazeti au nitafute namna nyingine ya kupata taarifa.
Naam, ni kushukuru Maggid Mjengwa kwa kutunzia muda. Labda Gopo Mwakatobe, haraka haraka sana nikusomee maoni ya msikilizaji mmoja wetu anaitwa Mbonde Geig Feniki, anasema uzani wa mema na mabaya haulandani. Ukiangalia mema ya Magufuli yanazidi mabaya yanayofanywa na wapambe wa Magufuli. Unasema rais kashiriki, basi uwe na hakika kwamba ameshiriki kitu. Mimi namuona akiwaapisha watu, akiagiza ifanyike miradi, simuoni akiagiza watu watekwe, simuoni akisema apigwe, ila wanaopiga watu wao ndio wangeeleza nani kawaagiza, tupate kwa hukumu na sio kwamba tumhukumu Magufuli. Unasemaje mwisho mwisho, tunapoelekea mwaka 2020, uchaguzi mwingine unakuja huu, nini kauli yako Gopo Mwakatobe?
Naam, kwanza napongeza maoni ya kila mtu jinsi anavyotoa maoni yake, mimi napenda kwa sababu kwanza yanajenga. Nakubaliana na kila kitu anachosema mtu na kumuunga mkono, ingawaje naweza hata nikawa natofautiana naye, lakini nitapongeza kwa maoni yake. Niseme tu kwamba kama nilivyosema awali, kwa kawaida hakuna mwanadamu mkamilifu, hata Nyerere hakuwa mkamilifu. Magufuli tuliyempata inawezekana kweli ni aina ya mtu tuliyokuwa tunawahitaji, lakini sio malaika. Kama nilivyosema awali, unaweza hata ukawa na mazuri 99 uliyoyafanya, lakini kwa sababu wewe sio malaika ukakosea jambo moja tu la 100 na yakafuta yote mazuri yale 99. Mazuri huwa hayahalalishi ubaya wa mtu. Kinachohalalisha ubaya wa mtu ni pale ambapo anajirekebisha anapokosolewa. Watu wasionekane kama maadui, watu wasionekane kama vile labda rais. Wale wanaokosoa tunasema objectively, wanaokosoa kwa kujenga, wangekuwa wanasikilizwa, kwa sababu Magufuli sio malaika, lazima atakuwa na dosari za hapa na hapa. Anasahihishwaje sasa? Ndio kukosolewa huko. Na anashangaa hata watu wengine, mtu anapokosoa anasema ni mchochezi. Lakini hebu tuseme sisi ambao tunapenda amani ya nchi yetu, kuna wimbo naimbwa ambao ulitungwa na Toti akiweko marehemu Komba, unasema tuwachane na kuwatupa wapinzani. Kipi ni uchochezi? Kutaka kuwachana Watanzania wenzako na kuwatupa. Na unaimbwa mpaka leo hii, haujawahi kusema ni uchochezi, unaharibu amani ya nchi.
Lakini wanakusudia kuachana kwa maana ya kuwashinda kwenye uchaguzi.
Lakini mtu anakosoa. Ndio sasa kuachana ni maneno sio mazuri. Ni maneno ya kichochezi. Lakini vipi sasa, kama nilivyosema, kumsahihisha mtu alipokosea kuna kwaje ni uchochezi? Kwa sababu mimi mtu akiniambia nina matongotongo usoni, nitampongeza kwa sababu ananisahihisha, ananitengeneza vizuri.
Naam.
Mwanadamu sio mkamilifu, anakamilishwa kwa kukosolewa, kwa kusahihishwa na kurekebishwa. Kwa hiyo rais wetu awe msikilizaji, awasikilize wale ambao hawaendani na mambo anayofanya, ili sasa aweze kuboreka zaidi.
Naam, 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 naam. Naam, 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 nikushukuru sana kabisa Gopo Mwakatobe. Bila shaka kauli yako ya kwamba katika mwaka mmoja uliobakia basi Rais Magufuli asikilize na ashaurike na wale ambao wanamkosoa. Mpenzi msikilizaji, tulikuwa tunaiangalia miaka 4 ya utawala wa Rais Magufuli ikimalizika hivi sasa na mwaka mmoja kabla ya kuingia uchaguzi mpya, tukitathmini je, hali ikoje hasa katika eneo la mawanda ya kisiasa. Naitwa Mohamed Khelef na washukuru wachangiaji wetu hapa ambao wameshiriki mjadala huu. Kwaherini.